Karibu tena. Zaidi ya watoto 300 kutoka shule za chekechea eneo la Salabani, kaunti ya Baringo hawana madarasa baada ya msimu wa mvua kuathiri shule zao kwa miezi 2 sasa. Wanafunzi hao wamekuwa wakisomea chini ya miti katika hali ngumu. Bridget Ngana anaeleza kwa kina.
Chini ya mti, somo la Kiswahili linaendelea kwa wanafunzi wa shule hii ya chekechea ya Nasinya eneo la Salabani. Hivi ndivyo hali imekuwa shuleni humu kwa miezi 2 kwa walimu na wanafunzi baada ya upepo mkali kubomoa paa ya shule.
Kwa mwaka huu mwezi wa 4, hii mvua wakati ilipokuja ilikuwa na upepo kali sana na iliweza kuangusha darasa, na ikawa sasa tumerudi pale pa zamani tena, watoto kaa chini ya miti.
Na ikinyesha mapema tena tukiwa shule tunaenda kwanza kidogo kukaa kwa mahali kwa nyumba ya mtu, ikipoa kidogo tunarudi, itabidi tu extend darasa.
The learners are being affected because some parents don't allow their children to learn under tree, so some were forced to take their children to different schools.
Shule hii ni kati ya shule tatu eneo hili zilizoathirika na mafuriko na uhaba wa miundo misingi kando na utovu wa usalama. Ila shirika la Street Children's Assistance Network of Nakuru imetoa ufadhili kwa wanafunzi na shule hizi kuwapa afueni.
We brought them enough materials to build their classrooms. We brought them enough materials to build their toilets, which they didn't have. The children used to go in the bush. We brought them enough to even to build a kitchen. And we've given them enough furniture, desks and benches for all the children. Each child was today given a school bag filled with educational material.
Serikali ya kaunti ya Baringo imeahidi kukarabati shule zilizoathiriwa na mafuriko. Bridget Ngana, NTV, Baringo.